Kwa kweli ambayo nafuatilia zaidi matukio haya ndani ya Flevaz TV ni kwamba leo ningependa tuweze kuzungumza ishu moja rahisi sana hapa kuhusiana na vile tumekuwa tukiona Kenya ndani ya serikali mpya kabisa, serikali ya Rais William Ruto pamoja na naibu wake pale Bwana Gachagua. Niseme kwamba kihistoria kabisa inaonekana ni mara ya kwanza kuona mambo fulani pale yakiwa yanafanyika, mambo ambayo yanaonekana pale kana kwamba ni mwanzo mpya katika nchi ya Kenya. Na niseme kwanza kwamba haya sio kwamba yanaonyesha kwamba labda sisi ama binafsi mimi labda ningependa kuweza kusema kwamba nimekuwa namshabikia yeye. Nazungumza kama mwananchi na pia kama kiongozi wa kama Mwafrika tu, kuona na vile hali ilivyo. Jambo la kwanza kabisa ambalo tumeweza kuliona katika serikali hii ya William Ruto ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa amekuwa anaonekana mstari wa mbele kuweza kuwashirikisha viongozi wa kidini katika kupeleka maombi pale State House. Ni jambo ambalo liliweza kuzua hisia nyingi sana kwa Wakenya wengi, wakiona ni vipi, kwani kule kunani pale haijawahi fanyika, kwa nini inakuwa hivyo? Na unajua pia ikizingatiwa kwamba naibu rais Gachagua bibi yake inasemekana kwamba yeye pia ni pasta, na ukiangalia pia yule Rais William Ruto bibi yake vile vile, wale ni watu wa kanisani sana. Kwa hiyo hiyo ni ishara moja kwamba Kenya huenda ikawa ipo katika muonekano mwingine, katika mwanzo mwingine. Na kitu kingine ambacho pia tujue kwamba yeye kuingia pale William Ruto katika serikali yake haikuwa rahisi, kwa sababu unajua hata Rais Uhuru mwenyewe hakuwa tayari kumpa support yake, na hakuna ambaye aliwahi kujua tofauti zinatokea wapi ama haswa ni kitu gani kiliweza kusababisha labda yeye mwenyewe kuweza kuona ni kwa nini hakuweza kusimama na yeye ama msimamo wake mbona haukuwa pale. Kwa hivyo ni vitu ambavyo viliweza kuzua umaarufu zaidi wa William Ruto, na ni vitu ambavyo viliweza kuzua maswali mengi zaidi kwa Wakenya wengi na kwa wale ambao ni wakereketo wa siasa na haswa wale ambao wanaangalia nchi katika jicho la tatu. Tuseme kwamba ukiangalia nchi hii katika macho yako mawili ya kawaida hauwezi ukaelewa ni kitu gani kinaendelea kwa sasa, na labda itakuchukua muda ndio uweze kujua kwamba Kenya sasa hivi ipo katika muonekano mwingine tofauti. Labda tutumie jicho la tatu ndio utaweza kuona ni kitu gani haswa kinaendelea. Lakini kiukweli ni kwamba pia tukiangalia katika mojawapo ya interview ambayo iliweza kufanywa na Rais William Ruto pale katika runinga mojawapo ya kimataifa CNN, na watu wengi husema kwamba CNN ile ni kama project ya wazungu, inawakilisha jicho la tatu la mzungu. Kwa hivyo chochote kinachozungumzwa pale haswa katika viongozi wa Afrika kinakuwa ni kama njia mojawapo ya kuwauza katika mataifa ya nje, kuona vipi sera zao ama vipi hali yao iko vipi. Kwa hiyo swala moja ambalo CNN waliweza kumuuliza William Ruto ni kwamba je, katika serikali yake ataweza kusimama na swala nzima la homosexuality ama ugei ama ile ngono ya jinsia moja. Lakini amini usiamini, kile ambacho aliweza kujibu pale Rais William Ruto ni kitu cha busara sana, hata wale wazungu wenyewe, na yule ambaye alikuwa anamuuliza hayo hakuamini kwamba angeweza kuyajibu hayo. Ikumbuka kwamba pia Rais Uhuru Kenyatta alisimama kabisa kuona kwamba hilo halingefanyika hapa. Kwa hivyo kuna baadhi ya maadili, kitu ambacho aliweza kukizungumza pale William Ruto ni kwamba wengine wako na maadili yao na Afrika na haswa Kenya pia iko na maadili yao. Kwa hiyo sio vizuri kwenda nje ya maadili yale ambayo yanatambulika. Majibu ambayo sio rahisi kwa kiongozi mwingine kuweza kuyatoa rais namna hiyo, kwa sababu yalikuwa yanahitaji busara sana tena ya hali ya juu. Labda utaweza kusikia kile ambacho aliweza kuzungumza yeye. Kwa hivyo walijaribu kumpigisha kona pale, kumpelekesha hapa na pale, lakini kiukweli ni kwamba hakuwa tayari kuwapa support wale wazungu moja kwa moja. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukasema labda ni mwanzo tu. Isitoshe kwamba by the way sasa hivi William Ruto amechukua usukani wakati ulimwengu mzima sasa hivi upo taabani kiuchumi, kuanzia mataifa ya UK, hali haiko nzuri pale.
Hata Amerika pale hali haiko nzuri, dola inashuka thamani. Kwa hivyo ina maana kwamba ni zamu sasa ya yeye kuonyesha umahiri wake katika kuisimamisha Kenya na hata kuisimamisha pia Afrika zaidi katika masuala ya uongozi na kuona vipi mambo yatakavyokuwa. Maanake mfano tuko nao pale Tanzania aliyoifanya kazi Magufuli kipindi cha miaka 5, ilikuwa kazi kubwa ambayo labda ingetekelezwa kwa kipindi cha miaka mingi sana, lakini aling'ang'ana sana kuona vitu kama hivyo vinakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo kwa sasa hayo ndio tulitoka tunataka kuweza kukuchambulia ambao wanafuatilia zaidi matukio haya, lakini zidi kutegea zaidi ili tuweze kukujuza zaidi.